Ya Dunia Meshaki Alexis, niko porte-parole provincial wa RAD na niko autorité morale wa Mouvement des Patriotes pour la Défense de la Patrie MPDP ambayo naongozwa na General Major Pascal Milio Kaburane alias Makanika.
Tunakuona karibu yako kuna kuwepo na mshikwa mmoja ambaye mko naye karibu hapo. Tungependelea kujua ni nani na amekamatwa namna gani.
Bo, huyu ni Murundi ambaye anasema kwamba yeye alikuwa mpishi kupigia jeshi la Burundi, ila yeye anasema ajui namna alijikuta Kageregere kufro. Atui mtu atatoka Burundi namna gani akaruka ije alikuja navyo wala alikuja namna gani. La pili akasema kwamba kuna vita alipigana wenzake wakakufa wengi, yeye akakia jikuta tena Kamanyola kwa M23. M23 tena wakati ilideploy Kageregere akajikuta tena Kageregere. Kageregere tena wakati walipigwa na njoo tena balibomoka, na yeye peke akaanza mbio, alikuwa anatafuta kwenye atakimbilia, akakutanana na majeshi za MPDP na njoo akamshika, wakamleta kwenye mairie Uvira, tuko nampeleka kwa secteur, secteur mpeleke kwa TD wa secteur, kisha ndio watajua kwenye watampeleka kome ni Murundi.
Mumekwisha kuzungumza naye na anazungumza nini, ya lugha gani haswa?
Yeye ayui Kiswahili, ayui Francais, ayui Kiingereza, anajua ni Kirundi tu. Sasa na sisi hatujui Kirundi, lakini wakati sisi tunakamata Mburundi mwenye aliingia kwa M23 automatiquement, kwa sababu mnajua kwamba nchi ya Burundi ni rafiki wa Kongo sana, na ndio maana na sisi tunapaswa kuwa makini kwa adui yote yule wa Burundi mwenye kwa Kongo, tunapaswa kumshika na tunampana kwa mikono ya serikali ya Kongo. Serikali ya Kongo ndio itampana sasa Burundi.
Na tuseme mumemshika, je, kuna vifaa vya vita ambavyo alikuwa wakati mnamshika alikuwa navyo?
Vifaa vya vita vya tulimshika navyo viko, lakini hatutavisema hapa, yeye mwenyewe ndio ataenda kusema kwa atamsambisha.
Labda tungependelea kusikia namna gani anasema mwenyewe ili tupate kujua yeye ni nani, yeye jina lake na ametokea sehemu gani Burundi.
Ile ni sawa, lakini kama unajua Kirundi umuulize Mkirundi, kama hujui piko mwenyewe ataka kuwasaidia Kirundi, kwa sababu piko Wakongomani wenye wanaishi Plaine de la Ruzizi wanasikiaga kidogo na wanazungumza Kirundi kidogo. Yeye atawasaidia kwa interpreter.
Jambo.
Sauti.
Ni buke buke gusa ubuzima malade mu mutwe. Yego, bondekura nkataha gufata umuti.
Uko na interprete.
Sema Kiswahili.
Sawa, anasema anashukuru sana juu anafika hapa.
Sema nguvu.
Me mkichwa yake haiko sawa, ata anaomba kama mumpatie audience ya kuenda nyumbani.
Yeye amejikuta Kongo namna gani? Anaweza akatuambia kidogo amejikuta namna gani Kongo?
Wewe waje no muri Kongo gute, waje gushika no muri Kongo nile yakuzanye?
Naje ino ntabizi, nabaye mutakare kubera nakuze ndi gongenike kuva kera. Ico bahonyoye ndafyonda ico nyene, bafyonze gukomera ni ugukomera, bafyonze gusara ni ugusara. Niko nabayeho uko nyene, namwe mubitahure mungeze ku kirimba c'aho ntaha, Imana yobafasha.
Sawa, anasema kama yeye alikuwa kujitambua kufika huko Kongo, hajui na kugisa alifika huko Kongo. Me umsaidie, ila nikamuuliza atakusaidia mnamna gani? Yeye akasema kama balipita mwi ngambo ya huku ndo akakuya kujikutana bako mfasio bako batu benye balikuya bakakuya kuba nani kubakamata ndo bakabafungula bakaenda, ila kujikutana kule akakutana ni fasio ya maarume na balikuwa mfasio ya makazi.
Na Burundi alikuwa anafanya kazi gani?
Burundi warufi sakazi kameze
Ko kurima.
walikuwa mlimaji.
Sawa.
Na tuseme labda utuambie, wakati ulijikuta uko Kongo ulikuwa unafanya kazi gani pia?
Igihe waje gushika no muri Kongo wariko urakora kazi kameze gute no muri Kongo?
Oya, nta kazi atari agasho gusa nariko ndaronka, nta kazi bari bwage.
Anasema hivi, ewa hakuna kazi yenye walikuwa nayo bila kiarume, hakuna ingine kazi.